Tuko ndani ya Kampo Chat, nataka tu tuanze mazungumzo yetu mchana wa leo, na siku ya leo tunazungumzia hizi trends za campus, yani campus fashion trends, na tuko na Marion Kimani pamoja na Makola James. Marion ametoka JKUAT, James ametoka Multimedia University of Kenya. Na swali lako siku ya leo, msikilizaji, ni kwamba wewe, do you think kunafaa wanafunzi ama hawa wana wa campus wanafaa kuwekewa mavazi rasmi? Should there be an official dress code? Kwamba unasema kwamba tunataka maybe muingie kama mmevaa suti, hatutaki watu waingie na vinyasa, hatutaki na trouser za kubanabana, ama unasema tu it's okay, mtu avae vile yeye anataka. 24047 ama 0719739487 pale kwenye WhatsApp, alafu pia lines za simu tutakuwa tunafungulia 0793047047 ama 0783047047. Karibuni sana ndani ya studio zetu za Radio 47, hapa ndipo. Aya, kila mtu apige mic check yake. Acha nianze na wewe James, sema something.
Yeah, ni aje?
Haya, Mimi niko bie.
Poa.
Marion.
Hi.
Karibu sana.
Asante.
Friday namna gani, mmepata mwaliko wa Eid?
Ni kama sina marafiki wengi Waislamu juu vile kunaenda.
Hakuna mtu hata mmoja amekwambia kuja kuja tupige Eid pamoja?
Naona tu akisema yeye happy Eid, lakini hajaingia DM kuniambia yeye uko invited.
Happy Eid, lakini Hakuna mwaliko.
Bado.
Na wewe Marion?
Nategemea majirani. Najua ni Waislamu. Nataka niende pale home niwasalimie wote leo, mi ni rafiki yao. Najua nitakula mahali.
Kama kuna majirani Waislamu, you are safe, my sister. Sisi wengine tu itakuwa ni kuinama, acha tumalize kazi tuondoke.
Tuone status.
Exactly, tutakula na macho. Otherwise, karibuni sana.
Asante.
Hii ni Radio 47, hapa ndipo, na siku ya leo tunazungumzia maswala ya fashion trends kule campus. So swali la kwanza, how important is fashion kama wewe kama mwana wa campus? And I think, James, I've seen you, you have a very good sense of style wewe kama Yeah, kama mwanaume mwanzo.
Asante sana.
I love your sense of style. So how important is it, maybe kwa wanaume, alafu Marion pia utatuambia nyinyi kama warembo wa campus, does it determine anything, vile watu wanakuchukulia, vile watu wanakubeba, ama vazi ni vazi?
Vile tu umeisema, ina determine vile watu wanakubeba. Kuna na hii phrase nasemanga, "The way you dress is the way you're addressed." So ukivaa vizuri, obviously ile the first ile impression ya kwanza mtu anapata kutoka kwako ni venye ataanza kukubeba sasa kutoka kwa ile impression Umempatia juu umevaa vizuri, inaonyesha we ni mse unaelewa cha unafanya ama unajua cha unafanya.
Umempatia.
So yeah.
It's important.
It's important.
Ehe, Marion, unasemaje? Ina determine vile watu wanakubeba kule chuo kikuu, ama wewe vazi ni vazi tu?
Vazi si vazi, ina determine. Watu wanasema presentation muhimu kwa sababu as a woman huwezi kaa hivyo hivyo, yani lazima ukuwe unakaa vizuri kila saa. Even when we were raised, tuliambiwa na wazazi wetu lazima tukuange smart 24/7. Ujui utapatana na nani, inaweza hata kufungulia milango zingine hukuwa ukijua.
Okay. So do people judge each other huko campus based off vile umevaa? Yaani watu wanaweza kaa, umekaa kwa kikundi, afu unacheki mtu, alafu unasema, "Ah, ule mwenye maybe ajuangi kuvaa, ama ule mwenye anajua kuvaa, ama ule demu kwa na do but anaga, yani sense yake ya style iko off." Are we being judged by how we dress?
Definitely.
Yes.
Kwa nini inakuwa hivyo?
We are.
Na si why aren't you judging us based off masomo ama kitu ambacho kimetupeleka kule chuo kikuu?
Masomo is the second thing. Lazima mimi hata ndio nikuongeleshe, lazima ukuwe smart. Lazima ukae mtu msafi, yani huwezi kuja unataka kuniongelesha unakaa mchafu, umerudia nguo. Lazima ukuwe smart.
Kurudia nguo. Ehe, Jemo, unasemaje?
Unajua wasi wengi pale uni, hiyo pressure ya kuvaa fiti iko.
Na inatoka wapi?
So Inatoka tu kwa wale wasi already wako na ile style, wako na do ya kuvaa, ya kubuy nguo zinakaa fiti. I mean, watu like sa wasikaa hao wakikuwa around, hiyo pressure lazima tu itakuwa. I mean, utakuwa unaona, unasikia ule mse anapewa compliment, leo amepiga look, anakaa fiti. Huyu mse mwingine pia atataka compliment probably kesho, so pia atatry pia kukaa fiti ndo at least akuwe ile Hii caliber ya wase wanakaa fiti.
Amatch up.
I mean, hiyo pressure tu ikikuwa naturally itakuforce tu uanze Kuvaa fiti.
Step up. Okay.
Yeah.
Haya, sasa tuangalie mambo ya, kuna hii kitu inaitwa thrift.
Yeah.
In simple terms ni mtumba.
Mtumba, yeah.
Sasa between mtumba, nyinyi kama wana wa campus, between kushop mtumba na kushop new clothes, uingie dukani pale uone nguo zimewekwa kwa reki zinanunua, which is most preferable for the campus student? Na ukienda kushop mtumba na mtu ambaye anashop nguo mpya, kuna kwaga na any type of difference, like maybe ile kuflex socially ya kusema unaniambia nini wewe na we ni mse unavanga nguo za duka, ama unaniambia nini wewe na we tu kazi yako ni kuvaa mtumba?
Acha tuanze na hiyo swali ya mwisho, turudi after turudi kwa kwanza.
Okay.
So sidhani ka hiyo flex iko hivo sana, kwa sababu ina depend wewe una style aje nguo zako. Unaweza kuwa wewe ni mtu wa mtumba, ama acha tuanze na wewe ni mtu unapenda kubuy nguo zako kwa duka, lakini unabuy nguo zinastylika vizuri, una style nguo zako vizuri, hau overdo, hau color clash, hau color block, like unajua kuchagua nguo zako vizuri, hapo itajalisha sana. Lakini ukiangalia mtumba kuna options mingi. Like si ukiingia kwa maduka, kuna specifics za utakuwa unapata. Ukienda kwa hii duka unapata the same brand of trousers ulipata pale, the same brand of t-shirt. Unatembea hivi tao unapata watu wako na uniform, wamevaa 3D shirts the same.
Kila mtu ako na
But ukiangalia mtumba, it's so hard kufind t-shirt inafaa na t-shirt ingine. So ukikuwa unajua cha unafanya ukienda kuangalia kutafuta nguo za mtumba, I mean, inakuwa so easy and so fun for you ku mix up manguo na kukuwa na options mingi.
Okay. Ehe, Marion, wewe unasemaje?
Mi
Wewe fadhali mtumba ama uingie dukani ukatafute luku dukani?
naamini any can do.
Okay.
Sababu nguo yote unayovaa lazima ukuwe confident. Lazima ukuwe na ile confidence ndio watu waweze kuona yenyewe inakaa poa. Inaweza kuwa ni nguo mbaya hata, lakini confidence uko nayo itafanya ukae tu fiti. Yeah, even if umevaa nguo inakaa imechakaa aje, hata kaa ni siku mbaya ya nguo, wewe ndio ambaye hujui fashion, hujui kunaendanga hivi. Kuna watu wataamini ni fashion na saa hizo ni siku tu yako mbaya ya kuvaa nguo mbaya. It's just about confidence what you're wearing.
Okay. Okay.
Alafu pia budget friendly kwa mwanafunzi wa uni, kitu yenye budget friendly hapa ni kuenda kuthrift.
Ndo sasa hapo ndo sasa nilikuwa nakuja. Ni mtumba.
Kwa sababu unapata ukiwa na probably budget kaa 5,000, umesema nataka kubuy nguo za 5,000 hii weekend. Ukiopt kuenda kununua nguo kwa duka, utabuy nguo kiasi sana compared to utabuy probably trouser mbili, ama jacket moja tu ya college jacket and you're done with the 5000.
Kama mbili tatu ama hata moja.
So ukiamua uende na hii 5000 Gikomba, uamke tu mapema tu kaa wasi wengine wanaendanga soko mapema. I mean, 5000 inaweza kufanya so much.
Utatoka na luku tofauti tofauti.
Unaweza shindwa kubeba hata hizo nguo umenunua zote, because yo like ni budget friendly sana kwenda kuthrift nguo.
Okay.
Yeah.
As a campus student.
As a campus student, yes.
Okay. Sasa kuna hii conversation ambayo nataka sasa nyinyi pia mtachangia, lakini msikilizaji sana sana ndo nataka tuweze kuzungumza because tunazungumza mambo ya mavazi.
Sasa.
Dress code in campus.
Okay.
Do you think kwamba inafaa ipitishwe kwanza, iwe mswada kabisa, they discuss it na waseme kwamba kama unajua wewe unaenda shule, this should be the dress code? Kwanza kwa warembo, hakuna kuvaa vinyasa, hamsivae stockings, msivae nguo zimewabana, yani you need to have that corporate feel. Kama ni suti kwa wanaume, pigeni suti.
Okay. Yeah.
Ama nyi mnasema kwamba hapana, watu wavae vile wanataka?
Sikubaliani nayo kwanza kwa sababu saa ingine huwa tuna overdo kama students saa ingine.
Okay.
I think unapata mtu amekuja shule na kitu kama booty short, yani vitu fupi fupi.
Kuoverdo ni kama gani sasa? Okay.
Sasa tumekuja shule kusoma ama kuona mwili yako. I think they should enforce that genuinely kwa sababu saa ingine tunavaa tu nguo zingine maajabu, hakuna heshima, heshima inapotea kidogo kidogo saa ingine.
Okay. Za maajabu.
Ukiangalia like tuseme shule kama Strathmore, hao wameambiwa wavae suti kila siku, wakuwe official, na utapata shule kaa hizo, they are the ones that are doing well in life.
Okay.
Yeah.
Okay. Kwa hivyo wewe unasema kama kuna kitu kama hicho watu wakuwe na dress code.
Wakuwe na dress code, lakini si ati watu limit pia sana. Si kila siku pia, si hatuwezi vaa suti kwa jua kila siku.
Just ikuwe tu kitu limited, kitu decent.
Decent. Tuseme casual, smart casual.
Smart casual, hiyo naelewana nayo, lakini kuniambia nivae suti kila siku, hapo sioni kama tutaelewana.
Okay. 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 Jemo?
Mi sifeel ka lazima kukuwe na a dress code yenye ina limit watu kuvaa nguo vile wanavaa. As long as watu wakuwe tu decent na cha wanavaa.
Sasa decent, mnajua nyi mkisema decent, decent to you is probably not decent to me. Yaani mi nikivaa hiyo booty short yangu, I'm very comfortable. Nikivaa kitu ambacho maybe kinaonyesha cleavage yangu, I'm very comfortable.
Okay.
So are we looking at an issue of decency ama an issue of personal comfort?
Decency.
Si inafaa tu ikuwe decent ndo ikuwe comfortable na like tukue tu comfortable across, like kila mse anakuona ako comfortable na pia wewe mwenyewe uko comfortable na cho umevaa. Hii ina apply especially kwa ladies. I mean, dress code haikuangi hapo sana for the gents.
For men.
Yeah. Because men, I mean, there's nothing much utafanya itakuwa ina distract watu ama ina feel indecent na venye wamevaa.
Sana sana it's the ladies.
It's the lady. So I think hapo, so hata ka ni unachagua nguo una feel ni comfortable kwako, pia wewe mwenyewe be like unakuwa like, okay, ni comfortable, yes, but is it really decent for school? Unaona, juu unaangalia place unaenda na hii outfit yako, naenda shule, mbona nianze kuvaa ma mini skirt, like literally micro mini skirt juu naenda shule na naenda shule.
Mbona nisivae lakini na mimi ni mtu mzima?
We ni mtu mzima, yes, lakini angalia place unaenda.
Si ehe.
Ukikuwa unaenda ashao club, ai, inakubalika kuvaa hivyo. Hakuna mtu atakwambia, "Hey, umevaa aje unakaa hivi sahi." I mean, but unaenda a school place, business imekuleta hapo apart from co-curricular ni studying. Unaona?
Sasa mavazi yangu na kusoma kweli wapi na wapi? Inaingilia wapi? Si bora nimejistiri, sijakuja uchi.
Hapana,
Nimevaa.
Hujajistiri ya kutosha.
haujajistiri.
Yeah, that's why kuna hiyo dress code. Like tuna feel hujajistiri ya kutosha, wewe umevaa hivi una cause distraction kwa lecturers, wanafunzi. Wewe mwenyewe pia unakuwa distracted.
Okay.
Yeah.
0793047047 ama 0783047047. Piga simu, zungumza nasi hapa ndani ya studio. Siku ya leo tunazungumzia fashion trends ambazo zinaonekana ama zinashuhudiwa sana sana kule campus. Tuko na wana wa campus hapa, tuko na Marion na pia tuko na Jemo. Marion ametoka JKUAT, alafu Jemo ametoka Multimedia. Ni Multimedia ya?
Multimedia University.
University.
Yeah.
Kule Karen. Na sasa hivi nataka nisikie kutoka kwako msikilizaji. Unafikiri hii mambo ya dress code, watu ambao wanaenda maybe college, wanaenda university, wanafaa waambiwe kwamba this is how you should dress, ama kila mtu avae vile anataka?
Okay.
Sasa hii mambo ya kurudia nguo campus, sema leo nimevaa hii t-shirt alafu kesho nafua ile inaitwa wash and
Wash and wear.
Wash and dry.
wear.
Yeah.
Kesho narudia ile, narudia ile. Ile kitu huwa iko na mushkil. Are people also being judged off of that? Unasema kwamba huyu naye ni kama anaga nguo ingine, hiyo t-shirt ni hiyo hiyo moja, ama pia haijalishi?
Mi sioni kama inajalisha sana precisely. Bora usije shule kama unanuka sweat. Na pia usikuje shule na nguo moja the whole week.
Sasa kama hiyo tu ndo mimi naweza kuafford jamani.
Ah, uza for tu t-shirt tu moja surely the whole week.
Kuna t-shirt hata za 20.
Hiyo tu ndo mimi maybe
Hapana.
Na kuna Gikomba shati ni like 50
uwezo wangu uko hapo.
Gikomba t-shirt ni 20, 30.
bob, 20 bob. Unaweza kosaje kwa for t-shirt ka tatu?
Angalieni, pengine nyinyi hiyo 20 bob, 30 bob kwenyu you can spare to go buy a t-shirt.
Yeah. Yes.
Mimi kwangu hiyo ndo kitu natumia nile na ninywe pale campus. Sina uwezo, yani kusema kweli ningetaka, but I can't afford.
Yeah.
Siku hizi kwanza kwa campus hakuna kitu ya 20 shillings. Tuanzie hapo. Sijui utakula nini ya 20 shillings.
Ayi? Hai guys.
Yeah, ka already uko campus na una survive na campus life.
Hakuna kitu ya 20 bob.
I mean, haiwezi kuwa ngumu kubuy nguo for you.
Ah, guys.
Haiwezi kuwa. Ka uko university already, I mean, kama ungekuwa hapo ingekuwa story different. I mean, ka uko hapo already unatumia hiyo fare yako kuja shule daily, ka una commute probably, ama una buy chakula probably daily. Hauwezi kosa kubuy shati ya 20 at least. At least.
Maybe shati is not even my priority.
Yeah.
You know that? Like mimi priority yangu iko nimekuja nisome, nikimaliza kusoma niondoke.
Yeah. Okay, ni sawa, bora usikuje ka unanuka jasho ama nguo zako ni chafu, we rudia nguo zako as much as you want.
Okay.
Kuwa tu comfortable, fanya.
But you'll judge me.
There is someone somewhere atanijudge.
Someone somewhere will talk, hiyo ni ukweli, hiyo ni lazima. Huwezi control thoughts za kila mtu. Lakini sa ujue tu, bora tu ukuwe mclean, hakuna watu wanakumind hivyo sana.
Okay.
Yeah.
Haya, maswala ya social media, manake sasa hivi unajua mko kwenye kizazi kingine. Social media sasa hivi it's at its peak.
Yes.
How is social media influencing vile ambavyo nyinyi kama wana wa campus mnavaa, na unafikiri kwamba inachangia positively or it's negative? Tuanze na Mario alafu tuje kwa Jemo.
I can say both ways. Sababu negatively, first of all, utaangalia huko western culture, uanze kuangalia watu kama akina Cardi B wanapiga look aje, uangalie ma celebrities wanavaa aje. Wengi wao ukiangalia vizuri hawavai nguo decent. Sasa utapata mtu anataka kukaa hivyo, aje shule hivyo, ilete shida, uitwe pale kwa dean na hakuna kitu utafanya. On the other hand, kuna nguo zingine decent zinakuwa advertised, affordable, na ni vizuri, unaweza, it's easy to source. Siku hizi hata unaweza nunua nguo ukiwa kwa nyumba na zikupate kwa hao.
Okay. Ehe.
Yeah, vetu Marion amesema ina cut both ways. Inaweza kuwa negative ukiamua sasa, I mean, wewe umeamua udress like so indecent cause unaona out there, unaona kwa social media hii ndo fashion, hii ndo trend. It might be a trend, yes, but unaangalia policies za shule yenu, unaangalia policies za where you are from, around you. Is it safe for you to even wear like that? Tuanzie tu tuulize tu, tujiulize, ujiulize tu hiyo swali kwanza: is it even safe for you to wear like that? I mean, but tena ni positive cause inatupea, kuna diversity in styles. Venye watu walikuwa navaa 10 years ago si ka sai. Ni zile nguo tu bado, but kuna vile zinastyliwa Different sana.
Zinastaliwa tofauti. And do we feel kwamba social media pia imekuja pengine tu inaweza ikachangia kudorora kwa confidence ya mtu? Kwa sababu maybe mi nimeangalia alafu nikaona mtu fulani amevaa hivi, na mimi kweli najua I cannot afford hata hizo za mtumba, yani I cannot afford to get that. Lakini nikiangalia Marion pale every week, Marion amepiga ile luku ambayo maybe aliona imestyliwa kwa mtandao, hiyo ndo amevaa. So ama even men pia, kuna mwanamume ambaye unaweza ukaangalia kusema kwamba yenyewe umsee ukwa vizo. So ile self esteem inachangiwa kudorora, ama unasema tu hiyo ni wewe mwenyewe wejipange?
I think unafaa tu ujipange. Pia also ukiangalia watu kwa social media sana and then unataka kuvaa hivyo, kuna kitu inaitwa body types. Huwezi taka kuvaa nguo ya celebrity na unajua tu vizuri ukaa hivyo. Unaweza kuwa mnene ama mkonda, alafu unataka kuvaa nguo zingine they are not suiting to your body type. Naweza taka sana tunaangalianga like itakaa vizuri kwangu, unaenda unapima kidogo, hata kama huwezi afford hiyo expensive, kuna kitu inaitangwa una thrift and then you custom it. Unapeleka pale kwa fundi, anatengeneza vile mwili yako inakaa na unakaa vizuri bado.
Okay. Jemo?
Yeah, Kuna konga, there's always a budget for everyone. Kwa hiyo ni mtu umetambua kuthrift. I mean, as much as una feel okay, utafeel che nimeona kwa social media ndo naitaka, ndo nataka kukuwa nayo. I mean, si lazima uichukue hiyo saa. So unaona, unaweza save your outfit, you be like, nimejua hii outfit inavaliwa hivi, nimejua hii outfit inavaliwa hivi, but haifai kuweka self esteem yako chini kwa sababu huwezi ipata hiyo saa.
Hiyo time.
Eh.
Okay. Functions ambazo zinakujaga campus, unasikia sijui kuna hii, kuna campus wave, sijui kuna nini, kuna nini. For every different event ni lazima tujitafutie a different outfit ama haijalishi?
Sasa ina depend we ni mtu aina gani. Unajua ukuwa mse umetambua fashion, sasa we kwa akili yako you will be like, last week ama ile event nilivaa hii, na mimi watu walinipiga mapicha ama niliappear kwa mavideos mingi, na tena najua nitaappear kwa videos mingi ama picha mingi this time, so nikirudia nguo leo, kidogo inakuwa blunder, watajua ni mimi na the same clothes.
Nilivaa hii.
So hapo kidogo unafai tu kuna shift shift. Una shift, shift.
Isn't that expensive though? Because if I'm imagining maybe in a calendar year huwa mnapiga miezi 4 ama ni 3 shule for a semester?
Like three.
3 months.
Yes.
Okay, so for those 3 months, maybe let's say every After every 2 weeks ama maybe in a week, kuna maybe event, kuna event, kuna event. Hii hela ambayo maybe unasema sitaki kuonekana hivi, sitaki kuonekana hivi, hii pesa mnatoa wapi?
Ngoja, kwani mtu ananunua nguo kila wiki?
Ah, sasa assume tuko na events mbili in a week. Moja iko Wednesday, nyingine iko Saturday.
Iko Saturday.
Na umepigwa picha hiyo Wednesday ukaonekana, alafu tena tunarudi sasa Saturday tena unasema sasa nivae tena ile ambayo nilikuwa nimevaa tena, unaenda tena unachukua nyingine.
Kuna kitu inaitwa mix and match. Tuseme leo ni Wednesday. Nimevaa hivi, kila mtu amenipiga piga picha. Saturday nitarudi pale kwa closet, mix and match tu. Ni outfit hii nilivaa sijui 2 weeks ago, kwa sababu kwa closet tuna nguo mingi sana kama especially as women tuna nguo mingi sana.
Nyingi, eh.
Una mix and match tu, hakuna mtu atajua ati ulirudia hii ile siku.
Okay.
Yeah. Unaweza piga tu the same, piga tu t-shirt yako ya black on Wednesday, tafuta ya white on Saturday.
It's the same thing.
Vaa the same trousers ulivaa probably on Wednesday kama una feel una nguo zingine.
Okay.
I mean, hakuna mtu atajua hivyo sana. Change tu colors kiasi, change tu appearance yako ya look yako kiasi na utakuwa tu sawa.
Okay.
Si lazima uende kwa shop buy nguo kila wiki.
Haya. Jemo, naona umesikitika kidogo.
Ah, hiyo ni kukazia tu sana bana. Hata uzivaa open shoes.
Ai,
I mean,
Eh, huwezi hata vaa
sasa kama uko na
come on.
Crocs.
injury.
Hadi hata kaa una injury.
Ai.
Open shoes jameni.
Na Crocs.
Na ai. Bana.
Confidence versus trends. Unajua kwamba hichi kitu kweli hakipo, it's not trending. This thing is not, yani ni ili si vazi watu sasa hivi wanavaa, maybe tuseme hizi baggy trousers, wanavaa sijui hizi ziko na mifuko huku, cargo pants, but that's not your kind of style.
Cargo pants. Yes.
So utaingia huko because everyone else is doing it, ama you will still be true to yourself and say hapana, mimi hiyo si style yangu, kwa hivyo hautanipata hapo?
Not really. I mean, I believe in confidence. Si lazima uvae nguo zina trend.
Okay.
I mean, mi age mates wangu washindangi na masuti.
Na we unavaaga suti?
Mi nimerock suti sahi.
Okay.
Na believe we mwenyewe ka una feel unataka kukaa vizuri, vaa kitu wewe mwenyewe unaona inakaa vizuri.
Whatever makes you confident.
Yes, kitu inakufanya una feel unakaa vizuri, hiyo confidence inakupea.
Okay. Haya. Tumalizie.
Yeah.
Long story short, mmesema kwamba people need to be decent.
Yeah. Hiyo ndo.
Hata kama sisi, lakini sisi ni watu wazima.
But we hadi kawe kama mtu mzima, hujui kitu decent na kitu yenye si we mwenyewe tu kama mtu mzima. Personally, si unajua kitu ni decent yenye si decent.
Ndo hapo nimesema decent kwako si decent kwangu.
Okay.
Whatever, yes, it's relative because wewe unaweza ukavaa ragged alafu mtu akuone aseme sasa wewe umevaa nguo gani hizo? Na mimi nimevaa ragged na naona hii kwa yes iko sawa.
Iko sawa. Yeah.
Kwa hiyo umekubali.
Nimekubali. Hapo pia umenipata cause nimeangalia niko na ragged zingine navaanga.
Na kuna mtu atalalamika aseme mbona unavalia hivyo. Haya, so parting shot yenyu ni gani nyinyi siku ya leo kama wana wa campus na maswala ya mavazi?
Mi naweza sema tuwe pia na heshima kidogo, sababu pale ukiingia darasani kuna wanafunzi wa dini very different.
Okay. Okay.
Kuna Waislamu, huwezi enda kwa Muislamu na booty short. Tukue tu reasonable. Huwezi enda kwa nini tuseme dini zingine ni kuwakosea tu heshima. Booty short zako vaa nyumbani ama ukienda sherehe zako, lakini ukienda pale darasani tuwe na heshima ya kila mtu pia.
Okay. Okay. All right. Jemo?
Mi naweza sema tu like fashion ni vile umesema relative. Kila mtu tu afanye tu kitu ana feel ina work for them na wasiende out of their way kufanya vitu kuvaa vile wasee wanafanya.
Okay.
I mean, see the pressure si worth it.
Okay.
And then pia before tumalize na wish but sister yangu mdogo happy birthday.
Okay, happy birthday to her.
Ana turn 12 years.
Wow.
Yeah, Jewel, happy birthday.
Okay. All right.
Yeah.
Haya, asanteni sana kwa kuja. It's been amazing. It's been dope. I wish you a lovely weekend ahead.
Thank you.
Asante.
Mjienjoy, mjivinjari, alafu tufanye hii maneno tena next time Mwenyezi
Sawa sawa. Haya.
Aya.
Mungu akiridhia.
Round 2.
Yes, round 2.
Aya.
Thank you so much for coming, guys. Enjoy the rest of your afternoon.